Ili kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Habari, kwa majina anaitwa NASIR MANSOUR Juma na leo tutaongelea kuhusiana na dalili za maambukizi ya mfumo wa mkojo ama U.T.I. Dalili za maambukizi ya mfumo wa mkojo yaani U.T.I zinatofautiana baina ya mtu na mtu. Lakini pia dalili hizi hutegemeana na sehemu ya mfumo wa njia ya mkojo iliyoathirika, ikiwa aidha ni sehemu ya juu au sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo. Baadhi ya dalili za kawaida za maambukizi ya sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo ni kama zifuatazo: Kukojoa mara kwa mara, maumivu wakati wa kukojoa au kuhisi kuunguzwa na mkojo kwenye kibofu au mirija ya mkojo, maumivu ya sehemu ya chini ya tumbo, kukojoa mkojo wenye harufu kali na kuwa na rangi nyeusi au rangi ya mawingu. Dalili nyingine ni damu kwenye mkojo, ingawa hii hutokea mara chache. Dalili nyingine za maambukizi ya juu ya sehemu ya mfumo wa mkojo ni kama zifuatazo: homa za mara kwa mara, kuhisi baridi, kujihisi vibaya, maumivu katika sehemu ya mbavu au mgongo huweza kuashiria kuwa maambukizi yamesambaa kwenye figo. Je, ni njia zipi unaweza kutumia kuzuia U.T.I sugu? Kunywa maji mengi husaidia kusafisha bakteria kwenye mfumo. Kukojoa mara kwa mara kila unapojisikia kukojoa. Vaa nguo za ndani za pamba na ambazo hazibani sana ili kuruhusu hewa kupita uzuri. Epuka ngono zembe. Ikiwa unasumbuliwa na tatizo la U.T.I, usisite kuwasiliana nasi kwa nambari zipitazo katika skrini yako, na kama una swali lolote usisite kuweka katika komenti nasi tutakujibu. Karibuni sana nyote, mnakaribishwa.